Okay, Bazaar time leo kwenye roundup ya Fim Online nataka tumzungumzie Diamond Platnumz pamoja na video yake ama project yake mpya ya ngoma yake ambayo inaitwa Bado Natulizana. Lakini tukiachana Diamond, tutampa maua pia director mzima ambaye amehusika kushuti taulo hili ama kichupa hiki cha Natulizana. Hapa tunamzungumzia Director Joma. Tunafahamu Joma ni miongoni mwa mabesti director ambao sasa hivi wanaumiza sana, na Diamond kama ameshtuka hivi, kwa nini kama mali wanamtumia sana, mbona kama ana vitu hivi? Hii ni video ya pili ambapo Diamond anamtumia Joma. Of course tuanze kwa Diamond mwenyewe Biggie, umeelewa eh? Bwana, upande wa video hatuna mashaka na Diamond hata siku zote, kuanzia kwenye setup za mavazi yake mwenyewe, umeelewa bwana. Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao kwenye upande wa video anazingatia sana kodi. Wasanii wengi bwana wanakuwa wanafeli kwenye upande mzima wa kodi, ila kwa Diamond kwake anaonekana sio kipengele hata kidogo. Ukitizama the way video amevaa nguo tofauti tofauti na hakuna hata nguo moja ambayo Diamond imemkataa, umeelewa? Na hiyo yote kwa sababu designer ambaye anamsimamia Diamond anajua kwamba muda huu Diamond anatakiwa avae nini anapokuwa setup gani. Umeona bwana, Diamond video yake ni kali sana na inaonekana watu wengi ukaenda kwenye comment pale baada ya posti ile wimbo wa Diamond pale katika channel ya Diamond katika upande wa YouTube, watu wengi wameonekana kwamba kuvutiwa na video, umeelewa bwana eh? Watu wengi kwamba wamemsifia Diamond kwamba miongoni mwa ngoma kali, ingawa ilianza kutoka audio, watu wakaanza kama kuguna hivi, hii ngoma gani bwana, umeelewa eh? Lakini Diamond akaja kutoa video na video sasa ndio imekuja kuwanyamazisha wale wote ambao walikuwa na base project Natulizana. Sasa hivi watu wengi macho yote yapo kwenye upande wa video. Tumezoea Diamond akitoa ngoma kwa kipindi cha nyuma kidogo anatoa audio na video kwa pamoja, lakini ukienda kwenye project hii hapa Natulizana, alianza kutoa audio kwanza, audio ikaanza watu kupiga makelele sana na kuanza kubase hii ngoma, kuibeza sana, kwanza kusema kwamba Diamond amefeli, hakustahili kutoa ngoma kama hii. Finally bwana Diamond ameweza kurelease video ya Natulizana na paka muda huu bwana inazidi kukimbiza, umenyelewa bwana, na hatuna mashaka kabisa kwenye upande wa Diamond, kwenye upande wa namba. Of course kwa director Joma, Joma ni miongoni mwa madirector ambao tunao hapa Tanzania ambao wanatendea haki kabisa game la muziki wa Bongo Flava. Joma ni miongoni mwa madirector ambao wabunifu, creativity sana. Mfuatilie Joma kwenye ngoma tofauti tofauti ambazo mkono wake umehusika. Ngoma za Mario ndo utakapojua Joma ni nani. Umeona bwana, hii sio project ya kwanza kwa Joma kutumiwa ama kushuti project za Diamond. Tunafahamu video ya Nani, umenyelewa, ni miongoni mwa best video ambayo Joma aliweza kushuti kwa upande wa Diamond na video ambayo watu wengi wakaisifia sana. For this time around ambapo tunaongea kwamba ameenda tena bwana, Diamond amemwamini na amemweka tena kwenye tambala lake ama project yake mpya ya video Natulizana. Ameandaa story nzuri director Joma, na miongoni mwa video ambazo pia pendwa kwangu mimi, ni miongoni mwa video ambazo mimi Dimswati Msafi ni miongoni mwa ngoma ambazo nakubali sana kuangalia mwenyewe kwa sababu story imenyooka, setup ambazo Joma amezitengeneza pale kwenye video ya Natulizana ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapendeza kuvitazama. Na sasa hivi ninavyoongea bwana, Natulizana kwenye mtandao wa YouTube sasa hivi watu wametulizana kabisa, wanaangalia na ukielekea kama hichi ni kipindi cha Valentine Day, basi ni ngoma ambayo unatakiwa usikilize ukiwa na mpenzi wako kabisa, umenyelewa eh? Of course shout out ziende kwa Diamond, ngoma ni kali sana, umenyelewa bwana. Shout out ziende pia kwa director Joma, ametuliza mkono wake, jicho lilitulia, alafu akatoa project kali kabisa. Of course ilikuwa ni round up ya Fim Online. Shout out nyingi za kutosha. Tukiachana director Joma, tumpatie Jokes ambaye ipo nyuma kwenye kamera ambaye anahakikisha kwamba Dimswati Msafi ndani ya roundup ya Fim Online na Shine inaonekana vizuri. Until next time, subscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online.